Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Nasikia nafikiri hamna discussion ingine tena hapo, hamna discussion ingine maana sasa kesi mahakama kuu ya FIFA kishaamua hivyo, kama kesi haitasikilizwa tena ya Yanga, basi maana yake inakuwa kama ilishafutika. Unaona hapo wakili wangu, lawyer wangu kanaambia kama tushashinda kesi, kwa hiyo inatakiwa watulipe. Na hiyo mambo ya kulipalipa ndogo ndogo ni vitu vya viwagi, hivyo vitu unasikia ni vitu vya viwagi. Ingekuwa ni walikuwa wakulipa ndogo ndogo wangelipaka kabla tujaenda hata FIFA, ndio wangenitishaga wanasema yo hivi na hivi na hivi na hivi, sawa, tunakubaliana sasa, lakini tukishaenda FIFA kule hakuna mambo ya kulipana ndogo ndogo tena. Kwa hiyo wakili wangu, lawyer wangu ashawapatia namba ya akaunti, wataweka hiyo pesa, na kama waiweki basi wenyewe na FIFA sasa itakuwa Yanga na FIFA sasa hapo, sababu sisi tutakuwa tushamaliza, na mimi mwenyewe sijui chochote hapo, sababu sasa hivi kesi haiko.
Moja kati ya taarifa mbaya ambayo tumetoka kuipokea muda huu ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ambapo unavyoambiwa kwa sasa klabu ya soka ya Yanga imeweza kufungiwa kufanya usajili kwa misimu mitatu. Yani tukiongelea misimu mitatu, basi Yanga hatoruhusiwa kusajili mwezi wa sita mwaka huu, mwaka 2022 mwezi wa sita hawataruhusiwa kufanya usajili. Bila kusahau mwaka 2023 timu ya soka ya Yanga haitoruhusiwa kufanya usajili, ambapo FIFA wamefungia klabu ya Yanga kutokufanya usajili kwa misimu mitatu mfululizo, na hii ni kufuatia sakata la Amissi Tambwe kutokulipwa malimbikizo yake ya pesa za usajili pamoja na mishahara. Kama ulikuwa ufahamu, basi unavyoambiwa Amissi Tambwe alikuwa anaidai timu ya soka ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 41 kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo, na baada ya kuondoka Amissi Tambwe alienda kuishtaki klabu ya Yanga FIFA. FIFA waliamuru Yanga kumlipa Tambwe milioni 44. Mwisho wa siku Yanga Sport walishindwa kumlipa Amissi Tambwe na sasa FIFA wameifungia Yanga kufanya usajili. Hebu msikilize Amissi Tambwe pamoja na wakili wake wakithibitisha Yanga kufungiwa kutokufanya usajili kwa misimu mitatu mfululizo. Wasikilize hapo kidogo.
Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea anaambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa watasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa, ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi. Ya ndugu yangu.
Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda. Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Amissi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Amissi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Baada ya kuwasikiliza, huyo ni wakili wa Amissi Tambwe pamoja na Amissi Tambwe mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kuzuiwa kufanya usajili kwa mfululizo wa miaka 3. Hii ni kutokana na kushindwa kumlipa Amissi Tambwe fedha alizokuwa akiwadai timu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa hili ni pigo zito kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande mwingine huenda Yanga wakifanikiwa kumlipa Amissi Tambwe basi wataepukana na adhabu hiyo na watafunguliwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni Amissi Tambwe kupokea mkwanja wake. Kama asipopokea mkwanja, basi timu ya soka ya Yanga haitofanya usajili kwa muda wa miaka 3. Na agizo hili limetolewa na moja ya mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, bila kusahau shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, wameweza kuamuru Yanga kumlipa faini mchezaji huyu ama kutokufanya usajili kwa muda wa miaka 3. Lakini habari iliyopo ni kwamba timu ya soka Yanga kwa sasa haitoweza kufanya usajili kutokana na ishu ya kufungiwa, kwa sababu Amissi Tambwe anawadai Yanga kiasi cha shilingi milioni 44 za Kitanzania. Tulimshuhudia Amissi Tambwe ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga katika miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, na aliweza kuisaidia Yanga kubeba vikombe vya ligi kuu Tanzania katika msimu ambao Tambwe alicheza. Basi Yanga ilikuwa iko form sana kwa sababu alikuwapo yeye pamoja na Donald Ngoma. Sasa Amissi Tambwe tunaona alikuwa akidai timu ya soka ya Yanga fedha, na sasa kesi hiyo imeweza kufika CAS na Yanga wameweza kufungiwa kufanya usajili kwa miaka 3 mfululizo. Tuambie kwa upande wako kutokana na rungu ili walilopigwa timu ya soka ya Yanga. Je, wewe kwa upande wako umeumia kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.
Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa watasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi ya ndugu yangu.
Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda. Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi.